Kama nilivyotangulia kusema katika ile video iliyopita kwamba kumbuka kusubscribe ila uweze kupata video ambazo zitakuwa zikitoka katika YouTube channel hii. Kwa wale ambao walisubscribe na kulike, basi watakuwa sambamba na mafundisho ambayo yatakuwa yakitoka katika YouTube channel hii. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel hii, basi ninachokushauri ni kwamba kumbuka kusubscribe na kulike ila uwe kwa kwanza kuzipata zile video ambazo zitakuwa zikitoka mahala hapa. Video iliyopita tuliangalia ni namna gani unaweza ukakileti MinePesa online, yani akaunti ya MinePesa, lakini ni mwendelezo wa ile video iliyopita, na hivi leo tunakwenda kuangalia ni namna gani utaweza kuunganisha ile akaunti ya MinePesa online na akaunti ya Remitano. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike ila uwe wa kwanza kuzipata video hizo. Sasa moja kwa moja utakwenda kwenye browser yako, utaingia kwenye browser yako yoyote ile, inaweza ikawa Google au unaweza kuingia katika Chrome. Mimi naingia katika Chrome. Nikiingia katika Chrome nitaandika MinePesa online. MinePesa online hii hapa. Nikikwisha kuingia, najua kwamba tulielezana katika ile video iliyopita, kwa hiyo sina haja ya kurudia, ila kwa yule ambao ndo mara ya kwanza, basi akisubscribe na kulike atazipata video ambazo zitatoka, ambao kuna video ambayo itakuwa post ambayo itarudia, itaweka marejeo ya yale ambayo yaliyoelezwa katika ile video iliyopita. Kwa hiyo hii ni MinePesa online. Moja kwa moja utaenda kushoto mwa simu yako, kuna vijistari vitatu hivi vimejichora katika engo ya simu yako upande wa kushoto. Nitagusa. Nikikwisha gusa hapa ndo tunaunganisha ile akaunti ya MinePesa online na ile akaunti ya Remitano. Itakuja kama hivi. Baada ya kugusa, utaenda sehemu imeandikwa get my account, yani get my account. Utagusa hii get my account, utagusa kama hivi. Ukikwisha gusa itafunguka. Itafunguka hiyo hapo, inafunguka, itafunguka. Hii kwisha kufunguka, lakini mi tayari nimesha login. Lakini kwa wewe ambao utakuwa ni mtu wa kwanza kuingia, basi itakuletea kitu kama hiki. Ngoja ni log out afu then ni login. Itakuletea kitu kama hiki hapa. Hapo inafunguka hiyo, inafunguka, itakuletea kitu kama hiki, itaandika login to mine Linux. Hizi Linux ni zile coins ambazo utakuwa ukizimine, ambazo baadaye unakuja kuziconvert zinakuwa T shillings. Lakini hizo Linux zina ni 13, mpaka zifike 13. Ukiwa tayari kwenye akaunti ya MinePesa una shilingi 50,000, basi unaweza ukazi withdraw. Kwa hiyo kwa video ambazo zinakuja tutakufundisha ni namna gani utaweza kuzi change na kuzi withdraw hizo Linux mpaka ziende kwenye hiyo T shillings. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe. Basi itafunguka kama hivi, utaenda kwenye login to mine Linux, nitaingia. Kisha kuingia nitasubiri ifunguke, itafunguka kama hivi. Utaenda sehemu andikwa sign in with Google. Unaweza kusign in with Google, unaweza kusign in with Facebook account, lakini mimi nita login kwa kutumia account ya Google. Nitaingia.
Nikikwisha kuingia itaniletea orodha ya zile Google account. Mimi nitachagua, for example, mimi naingia kwenye Nick G, itafunguka. Ikikwisha kufunguka hapa utakuwa tayari umekwisha kuunganisha ile account ya MinePesa na akaunti yako ya Remitano. Basi hapa una uwezo wa kumaini zile Renix. Kwa mfano nitashuka huku chini au nitabonyeza kiki icon cha mistari mitatu upande wa kulia, nitakigusa, itakuja hivi. Nitaenda sehemu ya ku earn Renix, nitafungua. Basi hapa utakuwa una uwezo wa ku earn zile Renix zako. Kwa hiyo utakuja sehemu ya ku start mining, utaanza kuzi earn zile Renix zako. Kwa hiyo video inayokuja nitakuelekeza ni namna gani utaweza kuziconvert na kuzi withdraw hizo Renix ambazo utakuwa ukizimine. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe ila uweze kuzipata video hizo. Pia kumbuka kulike ila uweze kuzipata hizo, na ila upate mafundisho zaidi zaidi ambayo yatakuwezesha wewe namna gani utaweza kuuza na kununua zile coins mbalimbali. Basi ni kukumbushe ni kwamba kumbuka kusubscribe na kulike ila uweze kuzipata video nyingi sana ambazo zitakupa wewe mafundisho namna gani utafikia hatua au utafikia hatua ya kutengeneza profit kubwa, I mean mtaji utaweza kuinvest zile coins na ukapata faida kubwa sana. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, pia unaweza ukakomenti kwa kile unachokiona katika YouTube channel hii. Kwa hiyo kuwa huru, kuwa muwazi kwa kile unachokiona, basi unaweza ukakitolea maoni na ushauri. Basi mimi niseme asanteni kwa kunifuatilia, asanteni kwa wale mnaonesha moyo wa kusubscribe, asanteni kwa wale ambao mnayafuatilia mafundisho haya. Basi niseme tu mimi napenda kuwashukuru. Asanteni sana.